Hapa Kenya, Wakenya ndo wanapiga wasanii wao. And I'll be very honest with you. Leo hii angalia msanii yoyote Kenya mwenye ametengeneza chums. Hajatengeneza kutoka kwa mashows ama mafans wamemsaidia kwa subscribing na nini na nini. Ametengeneza pesa either amewekwa na mama, either anauza drugs, either na ni majority wanapigwa, wanakatwa marinda.
Kukatwa marinda ni kufanya nini?
Wewe ndo fanya research.
So kwa watu waelewi Kiswahili sanifu, kukatwa marinda, wacha tu ni explain ya wasee sisi umeamua umekataa.
Unapatia point? So yes,
Kukatwa marinda ni mwanaume
yes,
kucheza na tupu la mwanaume mwingine.
mwingine.
Yes.
And because they are very desperate, waonekane pale they are owning a Mercedes Benz, wako na iPhone latest, wanaishi kwa suburb areas, Kilimani and wherever, kwa ma apartments, kuonesha wana pop hizo ma champagne na nini. For them to sustain that life, lazima wakuwe mabibi za watu, wanaume wenzao, and especially men.
Ah, fuck.
During COVID, so many artists, including so many gospel artists, wenye ni wa kisasa, hii the new generation of gospel, rabadigita mpata dabadidi, those rappers and whatever. I see those are nonsense, eh? Hakuna kitu gospel hapo kwa takataka inaimbwa hapo. Gospel imekuwa diluted to an extent whereby even the unapata
Si Yesu pia anapenda dagadigida.
So hold on.
those are there is no message kwa hizo. Hapa Kenya, Wakenya ndo wanapiga wasanii wao. And I'll be very honest with you. Leo hii angalia msanii yoyote Kenya mwenye ametengeneza chums. Hajatengeneza kutoka kwa mashows ama mafans wamemsaidia kwa subscribing na nini na nini. Ametengeneza pesa either amewekwa na mama, either anauza drugs, either na ni majority wanapigwa, wanakatwa marinda.
Kukatwa marinda ni kufanya nini?
Wewe ndo fanya research. Unapatia point?
So kwa watu waelewi Kiswahili sanifu, kukatwa marinda, wacha tu ni explain ya wasee sisi umeamua umekataa.
So yes,
Kukatwa marinda ni mwanaume
yes,
kucheza na tupu la mwanaume mwingine.
mwingine.
Yes.
And because they are very desperate, waonekane pale they are owning a Mercedes Benz, wako na iPhone latest, wanaishi kwa suburb areas, Kilimani and wherever, kwa ma apartments, kuonesha wana pop hizo ma champagne na nini. For them to sustain that life, lazima wakuwe mabibi za watu, wanaume wenzao, and especially men.
Ah, fuck.
During COVID, so many artists, including so many gospel artists, wenye ni wa kisasa, hii the new generation of gospel, rabadigita mpata dabadidi, those rappers and whatever. I see those are nonsense, eh?